Idha tutla alaihim ayatuna bayinatin, hali si ndio? Na zinaposomwa kwao aya zetu hizi hali ya kuwa ziko wazi wazi, qalu, wao makafiri wanasema, hadha ma hadha, hakuwa huyu Muhammadi huyu, illa rajulun, isipokuwa ni mtu fulani hivi, yuridu an yasuddakum, anayetaka kuwazueni nyinyi, amma kana yaabudu abaukum, na kuabudu yale waliokuwa wakiabudu wazee wenu. Waqalu, na wakaendelea kusema, ma hadha, hazikuwa aya hizi na huyu Muhammadi huyu, illa ifkum muftara, isipokuwa ni uzushi tu wenye kuzushwa. Waqala alladhina kafaru, na walisema pia wale ambao walikufuru kabla ya hawa, lilhaqi, kuikufuru kweli, lamma jaahum, pale ilipowajilia, in hadha, haikuwa hii illa sihrun mubin, isipokuwa ni uchawi wa waziwazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anatubainishia hali ya makafiri na wale wote wapinzani wa dini ya haki na haki yenyewe wanapopokea ujumbe wa kweli, hasa wale wanaposomewa Qur'an. Mtu ambaye ghulla qalbuhu, moyo wake umefungwa usiione haki, mapokeo yake anasikia Qur'ani ikisomwa na kufasiriwa wazi wazi kama hivi tulivyokaa juu ya viti hivi na tukayafanya haya, basi wao wanakimbilia kusema hayo, ma hadha illa rajulun yuridu an yasuddakum amma kana ya'budu abau, hakuwa huyu isipokuwa ni mtu tu anayetaka nyie kuwazuilieni, kuwazuia msiendelee kuabudu ibada ile iliyokuwa ikiabudiwa na wazee wenu. Hii ndio hali ya watu ambao katika nyoyo zao kuna ghulf, kuna kufungwa. Mapokezi yao kuipokea haki ni upinzani tu. Ndio anachotaka kutueleza hapa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sijui nasikika?
Kuna vitu kama naiba.
Haya, hapo poa. Sasa tunaposoma vitu kama hivi, maana yake ujipige picha na wewe unaipokeaje Qur'ani na yale yote yanayokusanywa na Qur'ani, mawaidha mbalimbali, madarasa yanaposomwa, ukumbusho, lakini vile vile namna unavyompokea katika nafsi yako anaofanya kazi hiyo. Kama hivi mie nimekaa hapa tangu naingia kule, unanionaje? Anakuja nani? Ndio maana yake. Je, huyu anakuja kutueleza haki au anakuja kutueleza uzushi? Inatakiwa wewe utizame hivyo, na inakwenda mbali zaidi mpaka wakati mwingine, hasa katika huu muda tuliokuwa nao sisi, wakati mbaya sana umefikia, Namna ya kujikitaria na kujichagulia wasemao haki. Na saa ingine wote wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Huyu ni shekhe na huyu ni shekhe, huyu ni shekhe. Lakini shetani na ibilisi kama inavyosema Qur'ani, wayuridu shaitanu an yudillahum dhalalan ba'ida, shetani anataka kuwapoteza watu upotevu wa mbali. Yani shetani siku zote hawapotezi watu kijingajinga, anawapoteza watu kwa elimu kubwa, na anakuja na mipango mingi na ujanja ujanja. Leo hii kuna watu wana shekhe wake huyo hakubali kumsikiza shehe mwingine, na akimwona shehe mwingine, huyu atakutuondoshea tuliopewa na shehe wetu na wazee wetu, tumegawanywa hivi. Sasa unaweza kusoma hizi habari ukaona kama zishapita wakati wake, Na wenyewe ni au wanaoitwa makafiri, lakini kumbe lengo lake tunaambiwa na sisi tujifunze, tutizame hii. Tumeelewana eh? Kila anayetamka haki wewe unapaswa umsikilize na uifate haki ile. Semeni inshallah. Ili mradi ni nini? Ili mradi ni nini? Ni haki. Acha sasa kuangalia mtu huyo imeteremka mpaka imefika pahala, huyu kasoma wapi? Huyu kasoma kusoma wapi sio tija. Kasoma nini? Kasoma nini? Na sana sana wakati mwingine kasoma kwa nani? Hiyo inaweza kumata kidogo. Undhuru ila man ta'khudhuna dinakum, yapo maelezo. Tizameni mnachukua dini yenu kwa nani. Hii haifungi ule mlango wa kuja kuchunguza kwamba sasa hivi kuna madini mengi nayo tumeletewa ndani ya dini yetu. Wazayuni, mnajua Mazayuni, Zayonisti, hawa ni zaidi ya Mayahudi, ni Mayahudi zaidi ya una Uyahudi kabila, afu kuna Uzayuni ni siasa hii. Hiyo ni siasa fulani. Hiyo siasa hiyo imeingia katika kila kundi kulivuruga. Imeingia siasa hiyo katika kwetu Waislamu, Mazayuni wametia mkono wao, wametia kwa Wakristo, wametia kwa Wahindi, wametia kwa Mabaniani, wametia, ili mradi dunia waiparaganye, waiende watakavyo wao. Tumeelewana? Sasa wakaja na vitu vingi sana ndani ya dini. Kuna dini na ndani ya dini hiyo kuna dini nyingine, na ndani ya hiyo kuna dini. Kwa hiyo zinakwenda dini zinanyumbulika kama roketi iliyorushwa, inakwenda inapasuka kipande kipande mpaka inakwenda huko. Huo mlango mwingine inshallah tukipata nafasi na Ramadhani hii tutakuja kuieleza. Upo uzayuni ulioingizwa katika dini, na ndo hali tunayoiona, mparaganyiko mkubwa kabisa. Wao wamekaa pembeni, wametulia, hawana wasiwasi, sawa. Lakini kwa ujumla, narudia tena, ukiisikia aya kama hii, wa idha tutla alaihim, na zinaposomwa aya juu yao, wakina nani hapa? Tunawataja makafiri, na hapa wanaozungumzwa zaidi ni wale mushrikul arab. Wakati ule Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaeleza ile dini pale, basi watu walipinga kwa maana kusema huyu Muhammad hakuna alichotuletea isipokuwa amekuja kutugawa na anataka atuzuie tusiabudu ibada ya masanamu waliokuwa wakiabudu wazee wetu. Hiyo ndio asili, hiyo ndio sababu. Lakini inakwenda mpaka sasa hivi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayupo, amewaacha wakina Walidi. Unampokeaje?
Haya, wa idha tutla alaihim ayatuna bayinat, na zinaposomwa kwao aya zetu hali ya kuwa waziwazi, qalu, wao kwa ukafiri wao wanasema, ma hadha, hakuwa huyu illa rajulun yuridu, isipokuwa ni mtu anayetaka, an yasuddakum, kuwazuieni nyie, amma kana yaabudu abaukum, yale waliokuwa wakiabudu wazee wenu, nako ni kuabudu masanamu. Sawa. Waqalu ma hadha illa ifk, na wakasema haukuwa huu isipokuwa ni uzushi tu. Qur'ani, Qur'ani, Qur'ani ni uzushi tu, ni uzushi. Juzi juzi mimi ni napita pita sana kwenye mitandao, naona mengi. Juzi nimemwona mtu mmoja rasta, nani Haile, anasema Qur'ani ni uzushi tu, Waarabu wametuletea ili wapate kutuabudu. Uoni wake. Na inawezekana hilo jambo likaenda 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 hata humu majumbani kwetu likawepo, mitaani likawepo. Haujapata kusikia mnamwambia mtu nenda kaswali bwana, kuna pepo, kuna moto, akakwambia kwani nani alienda akarudi? Hamjapata kusikia hilo ha? Jamaa hata kama hajarudi mtu, na ndio ilivyo, hatorudi mtu. Mtu akirudi hapa ni kiyama. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ni tatu tu. Tumetokana na udongo na tutarudi udongoni na tutatokea kutoka. Kwa hiyo hakuna mtu atakayerudi kabla ya siku hiyo, kabla ya kupinga, kabla ya kupinga. Kwani kuna aliyokwenda akarudi? Jiulize, ulikuwepo wapi kabla ya kuwepo? Mfano mimi mwaka 1965 sijakuwepo ulimwenguni. Nilikuwepo wapi mimi? Wewe umezaliwa mwaka gani? 95. 94 hivi ulikuwepo wapi? Ushajiuliza siku moja? Hujapata jawabu ulikuwepo wapi? Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Twende mbele. Nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Sasa hiyo hali hapo sio kwa maana ya kukanusha, hiyo hali ya kuthibitisha kwamba ulipita muda kwa mwanadamu ambaye ndio mimi na wewe, ulipita muda fulani mwanadamu huyu hakuwa ni kitu chenye kutajika. Ndio hiyo 94 yako bwana. Kuwepo watu walikuwa na walikuwepo watu wanakula, wanakunywa, wanalala, wanasafiri tena kwa ndege. We hukuwa unatajika, ukuwepo sijui. Lam yakun shay'an. Ndio Mungu anasema baadaye tukamuumba min nutfa, min kutokana na manii, mimi niyataja hivyo hivyo. Min nutfatin amshaji, maji yenye kuchanganyika changanyika na vidamdamu na vimajimaji na kunatanata hivi, ndio mwanadamu kaumbwa hapo. Min nutfatin amshaji. Bwana, kumbe manii ndio sote si hapo. Hebu sasa anza kukataa hilo na pinga hilo kabla kwa kuna alokwenda akarudi. Ulikuwepo wapi? Haukuwepo. Na alokuleta wewe ilikuwa ni katika starehe zake tu mwenye, kajifungia mlango na mtu wake, kateremsha mapazia, akamuuliza tuzime taa tuonane. Haya, wakakubaliana zima taa kama wanaogopana, haya tuonane. Ndio wewe unakuja tena hapo katika njia dhalili kweli kabisa, njia ya mkojo, njia hata ukivaa kanzu nyeupe inaonekana vipi, njia ile ndio iliyokuleta mtu duniani.
Sasa unaanza kupinga, kuna mtu aliyokwenda akarudi. Anza kukanusha hakika hii kwanza, sio huyo anaokuambia uhakika kwamba wewe ukienda urudi isipokuwa siku ya Kiyama, kakwambia hakika ya kweli kabisa na uwezi kukanusha hata kama umesoma mpaka umepasukia madarasani. Hata profesa gani hawezi kusema hakuja mtu na manii, hakuna. Yupo. Sasa unapinga hivi vitu vyepesi tu. Kubali kwanza kutoka, unaelezwa ukweli wako. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri, silipita wakati mtu hakuwepo. Lam yakun, lam yakun, tamko sema lam yakun shay'an, haja kuwa kitu chochote tena madhkura chenye kutajwa na mtu yoyote kwamba huyu mtoto hata haukuwepo.
Shay'an
Inna khalaqnahu min nutfatin wa inna khalaqna al-insana inna khalaqna al-insana min nutfatin, tumemuumba mwanadamu huyu mjeuri jeuri min nutfa, na kitone kimoja tu amshaji chenye changanyika changanyika hivi, kina chumvi kidogo, kina nini na vimajimaji, ndio umekuja tena na mkanda wako hapa sasa hivi, umevaa koti, umekaa mbele za watu unasema we nutfatun amshaji. Tumeelewana? Kwa hiyo tukiyasema haya tulete sura yetu sisi tupate tujione tumekaa wapi, Sawa sawa. Waqala alladhina kafaru lilhaqi, na walisema wale ambao walikufuru haki kabla ya hawa na kabla ya sisi, kabla ya wale wa Maka waliompinga Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabla ya sisi tunaendelea kupinga sasa, pia walisema hivyo hivyo. Lamma jaahum, ilipowajia haki wakati wao walisema hivyo hivyo. Walisemaje? In hadha illa sihrun, huwa ukuwa isipokuwa ni uchawi tu wa waziwazi. Yani chochote utakachosema wewe sasa hivi kuhusiana na kuipinga haki sio kipya, kisha semwa huko. Na ilifika wakati watu wakajifia, wengine walikufa kwa kuadhibiwa, wanasubiri sasa adhabu ile kubwa. Mwenyezi Mungu atuepushe nayo hiyo. Sawa sawa. Wama atainahum min kutubin, na hatujawapa vitabu. Kutub ni jamu ya kitabu Wama atainahum min kutubin jamu khilla, na wala hatujawapa vitabu yadurusunaha, walivyokuwa wakivisoma wakayaona hayo. Labda tuliwaletea vitabu wasome ili waone kwamba huu ni uzushi, huu ni uchawi. Wama arsalna ilaihim qablaka, na wala hatujawapelekea hawa Waarabu kabla yako wewe Muhammad min nadhirin, muonyaji akawaeleza hayo. Yani wanajisemea tu, yani hawana mashiko. Hapa Mwenyezi Mungu anatueleza umuhimu wa unachokisema uwe na mashiko na dalili, sio unakurupuka tu ukasema. Mwenyezi Mungu sasa, hawa wanasema hayo wamesoma pahala kwamba huu ni uzushi, au walikuja mtu akawaambia huu ni hii. Rudi kwako sasa, wewe unaopenda kusema sema, unachokisema chochote umepata kitabu ukasoma juu ya hicho, au ulipata mtu akakueleza juu ya hilo. Huu ni uwanja mpana sana ya jamaa, Tunaufunga Ramadhani ya mwaka huu. Tunakatazwa hapa kujisemea pasi na marejeo, reference. Usiseme tu, lazima ufanye research ya unachokisema. Umeelewa daktari? Umpate mtu at least basi umepata kumsikia. Usikurupuke tu ukasema. Na ndio hali tuliokuwa nayo sasa. Kuna mtu anapinga tu, nini? Mimi mwenyewe tunavyoona. Mimi mwenyewe tunavyoona. Wewe mwenyewe nani? Una kitabu umekidurusu? Unacho kitabu? Au kuna mtu katika zama soko za vitabu labda akakwambia kwa uzuri, kakaa kama hivi akakufahamisha.
At least hata ukiulizwa useme mimi nimemsikia fulani, kama mara nyingi mnavyonisikia mimi huwa nikasema mara nyingi nimemsikia shekhe wangu, nimemsikia babangu, nimemsikia. Ukiuliza sasa inafanana na huyo mmoja nilomsikia Sheikh Muhammad Ayubu. Bwana mmoja alikuwa akikaa kaamka asubuhi anawanyima watu raha, anaisifia tende. Tende tamu. Akikaa hivi kidogo hata watu wakisifu, bwana leo nimekula kitumbua si cha kawaida. Sio kama tende bwana wewe. Habari ya tende sio mchezo bwana. Ukikaa ukaisifu, jana bwana nilialikwa nikala keki moja, kushinda tende. Mtu mmoja akamwondolea uvivu, we tende umeila wapi? Sasa ameila kakaangu Umani. Umani kakaangu ndo kaila. At least naye kapata mashiko. Alimsikia kaka yake kama tende nini? Afadhali. Sasa wewe unakurupuka tu. Umeeleweka vizuri? Basi na wewe tende ni tamu kivipi? Hicho unachong'ang'ania. Hapa tunafundishwa umuhimu wa kusoma. Na sasa tumekuwa wavivu na jambo la kusoma. Lakini tunataka kufanya mambo yanayotakiwa yafanywe na wasomi. Sisi tunataka kuyafanya. Hilo ni kosa. Sheikh Jafar, umesikia vizuri? Tuwahimize watu wafanyaje? Wasome. Hatudurusu ta Mungu ametumia yadurusuna darasa. Jamani njooni darasani, watu hawataki. Hawataki watu kusoma kabisa. Imekuwa tabu kubwa. Lakini cha ajabu sote tunataka kufanya yale yanayofanywa na waliosoma. Tunakutana hivi, wengine wanatokea huku, wengine wanatokea hivi, tunakutana hapa. Hapa ndo pagumu hapa. Sababu huku linakuja kundi kubwa ambalo halijasoma, ambalo lazima lifike hapa, na huku linakuja kundi kubwa lilosoma linakutana hapa. Msigano wake sio mdogo. Msigano unakuwa mkubwa, msikiti mdogo kama huu unakuwa mkubwa sana, kwa sababu kila mtu anakuwa na hoja yake. Kuna mtu anakuja na hoja ya kisomi, kuna mwingine anakuja hoja ya kibubusa. Siku moja mtu mmoja aliniambia, Walidi, mbona misikitini huku siku hizi kuna fujo sana, vurugu? Mtu wenyewe mimi namjua, mstaafu wa jeshi la polisi, alikuwa mkubwa mkubwa, rafiki yangu mmoja. Kwa nini? Nikamwambia sababu yake, bora nikutolee mfano wewe utaelewa. Vipi sasa? Mfano wewe unaona umelitumikia jeshi la polisi miaka mingi mpaka umestaafu. Sawa sawa. Lakini Muislamu, sawa. Sasa sisi kwa sababu wewe una jina jina, sisi tutakukaribisha msikitini tupate sharafu, hata msikiti wetu ujulikane una polisi mmoja hivi. Lakini twajua hujui kuadhini wewe, hujui kupiga fatha wewe, swala huwezi kuswalisha, kutawadha kwenyewe bahati mbaya, twajua. Ila kwa sababu uliwahi kuwa polisi, ulikuwa na madaraka fulani, basi sisi sharafu yetu tuwe na wewe, tutakupa kitengo huku hata cha ulinzi ulinzi. Wewe sasa ndo unatuletea tabu. Utataka zile saluti ulizopigiwa kule upigiwe na imamu hapa msikitini. Inaeleweka kabisa? Au hamjaelewa mpaka niweke wazi? Wazi eh? Hapana, kila watu na kazi zao. Nani imamu? Aliyosomea uimamu. Mmenielewa vizuri? Bwana fedha aliyosomea fedha. Katibu alosomea mambo ya sekretari. Sawa? Alafu kila mmoja afanye kazi katika eneo lake kwa lengo letu la kuendesha mbele jahazi letu. Tutafika. Mnaelewa? Lakini sasa ukimwona imamu anataka kwenda kuhesabu hela, ujue sasa vita vimeanza. Na ukaona katibu sasa anataka kuja kuswalisha, ujue dhiki imeanza. Hivi. Leo tumesoma katika suratu Al-Isra, wala takfu ma laysa laka bihi ilmun Inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Suratu Al-Isra aya namba 30 na kitu hiyo. Wala takfu ma laysa laka bihi ilmu, usiliingie ambalo hujalisomea. Hata hizi kamera hizi, kama kuna mtu hapo hajasomea anakwenda kwa uzoefu tu akasome. Umeelewa wapiga picha wangu eh? Ilmu hiyo ipo. Isiyo umekosa cha kufanya, bora nichukue kamera.
Angukia.
Umeelewa? Wala takfu ma laysa laka bihi ilmu, usiliingie usiolisomea chochote mwana ambao hujakisomea usikiingilie. Umeelewa Daudi eh? Inna sam'a, hakika usikivu wako, walbasar, na uoni wako, kana anhu mas'ula, vyote Mungu ataviuliza. Hakuna kitakachofanyika hapa duniani ambacho hatutoulizwa. Kila kitu Mungu atatuuliza. Bwana mmoja anasemaje? Walau anna idha mitna turikna lakana almautu rahata kulli hayy, lau ingekuwa sisi tukifa tunaachwa ndio tushakufa tena tunapumzika, ingekuwa kufa ni starehe ya kila aliyokuwa hai. Maana maisha yenyewe kwa mazito, bora tujifie tu. Lakini tutakavo kufa sisi buithna, tutafufuliwa, wanusalu an kulli shay, na tutaulizwa kila kitu. Piga mstari hapo, wanusalu an kulli shay, kaanzia mbali. Walau anna idha mitna turikna, lau sisi ikiwa tutakufa tutaachwa tu, ndo basi amekwisha, tushakufa kufa. Wama yuhlikuna illa dahr in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wama yuhlikuna illa dahr, kama inavyosema Qur'ani sehemu nyingine, in hiya illa hayatuna dunya, hayakuwa haya isipokuwa ni maisha yetu tu ya duniani. Namutu, tunakufa, wa nahya, yani tunakufa Dar es Salaam, wa nahya, na tutafufuliwa Nairobi. Wama yuhlikuna illa dahr, na hakuna kinachotuchakaza na kutuzeesha isipokuwa mwendo wa siku. Sio hivyo. Mipango madhubuti Mungu ametupangia tuishi duniani kwa wakati anaotaka yeye mwenyewe, kauita ajalum musamma. Kalisema neno hilo mara 27 kwenye Qur'an, ajalum musamma. Ukifika wakati wa mtu, la yastakdimuna sa'atan wala yastakhirun, hatanguliziwi mtu wala acheleweshi. Ukifika wakati wake anakufa. Sasa huko anapokwenda huko anaenda kusubiri, iko siku atafufuliwa na ataulizwa kila alichokifanya, mpaka hizo picha unaopiga. Tumsalie Mtume Muhammad. Sasa tunatakiwa tuyaingie mambo kwa darasa, kwa masomo kamili. Tunatakiwa tusome jambo tulijue, alafu kama tulivyosema darasa, tulikuwa na darasa moja mchana leo tumesema unafanyiwa mtihani